Nilisema binti akipenda anapenda 100%. Anaingia kwenye moyo wako yeye na wigi lake na sendo na viatu virefu chwa kwenye moyo. Anafika kwenye moyo wa mwanaume anakuta kuna sendo zingine, kuna hai. Mabinti wanapenda, akipenda anapenda jumla. Hata wakija wengine tasikia mniache, niondolee kiwingu, sijui nini, potea. Mkijiangalia nyie ni type yangu. Kumbe kuna tapeli mmoja kule amemwaminisha, kumbe sio mkweli. Vijana wa kiume mnachezea hawa mabinti mpaka mnawaharibu kisaikolojia. Binti mmoja alisalitiwa na wanaume karibia sijui wangapi. Mwisho akatukana tusi, wanaume wote ni mbwa. Akasema sasa atakayekuwa wa kwanza kuwa mbwa ni baba yako. Sasa kama baba yako ni mbwa, siku zote mbwa inazaa nini? Kwa na wewe pia ni katoto ka. Tukasema usijaji hivyo, usigeneralize kwa sababu tu umechezewa na wanaume watano ndio unafikiria wanaume wote wako vile. Binti mmoja aliandika alisema, siolewi tena, mkiona nimeolewa niite mbwa. Kwa nini tumuite mbwa? Kwa sababu amekataa kwenye maisha yake kwamba hatapata, kwa sababu amechezewa na huyu, amechezewa na huyu. Wanaume, hiyo dhambi sijui mtaitubia wapi. Na waonya kama baba yenu katika jina la Yesu. Hao mabinti uliokuwa unawachezea na kuagiza kuanzia sasa, niko madhabahuni, kawaambie ukweli. Waambie nilikuwa kwenye semina ya Pastor Mgogo, amenitwanga nyundo. Nyundo yenyewe ameniambia nije niwaeleze, nikwambie nilikuwa nakuchezea. Ukweli mimi sina mpango wa kukuoa, katafute walio kweli. Waage, warudi sokoni. Maana sasa wanakata.